Tafadhali tunaomba kama unaweza chukua nafasi yako ukae. Jumapili iliyopita nilikuwa nimepata neema kidogo ya kuwepo kule Mwanza. Kwa hiyo nilikuwepo kanisani kwetu pale Mwanza, na ninakuletea salamu nyingi sana kutoka kwa askofu wa jimbo la Mwanza na ndugu zetu wengine wote walioko pale. Kama ni mgeni na kanisa au nyumba hii ya Ufufuo na Uzima, unaweza ukawa haujui ya kwamba kanisa hili la Ufufuo na Uzima kwa Tanzania liko kila mahali, kwamba kila mkoa, kila wilaya, sasa hivi tumefika kwenye kata mbalimbali. Na lengo letu na maono yetu ni kwamba tunataka tufike mahali kila mshirika wa kanisa la Ufufuo na Uzima popote alipo aende kanisani kwa miguu. Haunielewi ninachokisema, lakini baada ya muda utaelewa ya kwamba ukitoka nyumbani kwako, kutoka pale unapoishi kwenda kanisani ni mwendo wa kwenda kwa miguu. Amen. Wala ambao unataka kwenda mbali kwa kutumia usafiri kwa raha zako, tutafika mahali Mungu atatubariki ukiamua kwamba unaenda kuabudu Dar es Salaam, unapanda ndege asubuhi unaenda kuabudu Dar es Salaam, alafu unapanda ndege jioni kurudi kwa ajili ya kwenda kazini kesho. Kwa raha zako tu. Lakini wale ambao tupo nyumbani, unatembea kwa miguu kwenda kanisani. Na jambo hilo linawezekana na ni jambo jepesi mbele za Bwana. Amen. Tulipokuwa kule Dar es Salaam, baba alianzisha program ya kufungua makanisa 400 Dar es Salaam. Sasa ukiwa na makanisa 400 pale Dar es Salaam tu, ina maana kila mtu atakuwa anatoka nyumbani kwake anaenda kanisani kwa miguu. Na huo mpango haukuwa wa Dar es Salaam tu, hata huku kwetu. Kwa sasa hivi bado tuko wachache, tunahitaji watendakazi, tunahitaji watu wa kutumwa. Kama mzee Kuleba ukiwa tayari ukasema nitume, tunakutuma jirani tu na kanisa hapa, ili kwamba watu wote wanaotoka kila mahali wao wanaenda kanisani kwa miguu. Ila wakitaka kuja kwa baba askofu, basi wanapanda kagari wanakuja kwa baba askofu kwa raha zako tu. Amen. Amen. Na jambo hilo ni jepesi mbele za Bwana, linawezekana. Amen. Kwa hiyo ninakuletea salamu hizo kutoka kwa ndugu zetu wa kule Mwanza, wanawapenda, lakini mimi binafsi niliwamisi. Amen. Nikajifunza ya kwamba ukiwa umezoea mahali na watu wako umewazoea, ukienda kwingine hata kama wakikupendaje, kuna watu tu utaona kama mbona hawapo hapa. Amen. Sijui kama sisi tukiwa nyumbani huwa tunajisikia hivyo kwenda kanisani, ya kwamba ukikaa wiki nzima hivi kuna watu unawaamisi, yani unaona sijawaona wiki nzima. Lakini Bwana ametusaidia leo tuko pamoja, na ninaomba basi uchukue daftari lako na Biblia yako tujifunze neno la Mungu. Leo nataka tujifunze kidogo, alafu tuombe sana. Na hiyo sana yenyewe sio sana kwamba tutaomba masaa matatu manne, sana nikiwa namaanisha kwa nguvu. Maandiko yananiambia kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Ya kwamba kumbe maombi ya mwenye haki sio kwamba yanafaa akiomba masaa matano. Maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba dakika moja kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba dakika 20 kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba lisali moja kwa bidii. Amen. Kwa hiyo ile ukaomba masaa matano alafu kwa ulegevu, hayo maombi hayafai. Hebu twende pamoja na mimi Kwenye neno la Mungu asubuhi ya leo, andika somo letu, kurudisha mateka na kuteka nyara. Kurudisha mateka na kuteka nyara. Ukisoma Biblia kwenye mistari mbalimbali, ukiwa unaangalia neno mateka limeandikwa kwenye Biblia mara 134. Hapo ni bila kuangalia maneno mengine kama kitenzi kuteka, kutekwa, kusaidia kuteka na vitu kama hivyo. Yaani neno tu mateka, mateka kwenye Biblia limeandikwa mara 134. Kama neno moja linaweza likaandikwa kwenye Biblia mara nyingi namna hiyo, hilo neno ni la muhimu sana. Na neno hilo mateka linaanza kuonekana mapema kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, likiwa linatuonyesha ya kwamba inawezekana kabisa watu wakatekwa, watu wakachukuliwa na mali zao zikachukuliwa, lakini pia linatuonyesha ya kwamba kilichotekwa, mateka anaweza akarudishwa. Sasa leo ninataka mimi na wewe tujifunze kwa habari ya jinsi ambavyo mtu anaweza akatekwa na ni kitu gani tunatakiwa kukifanya endapo mtu atakuwa ametekwa. Na tunapoongelea kutekwa kwa mtu, tunamaanisha ya kwamba mtu anaweza akawa vile alivyovitegemea vimpe nguvu, vilivyomtegemewa vimsaidie kwenye maisha yake, alichopewa na Mungu kuwa kama zawadi au karama, hicho kikiondolewa, huyo mtu automatically anakuwa mateka. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye maisha ni vya muhimu, vile vitu vikiondolewa, umuhimu wa maisha unapungua. Siku moja baba yetu Askofu Mkuu Dr. Josephat Gwajima alitufundisha, anasema kitu kama fedha kwenye maisha ya mtu ni kitu cha muhimu. Kwa nini kinakuwa na umuhimu? Kwa sababu fedha ni chombo ambacho Mungu amekiweka ili kitusaidie kurahisisha maisha. Ukiwa unaongea ya kwamba nataka kwenda kanisani, automatically inahusisha fedha. Inahusisha fedha kwa nini? Kila mtu anayetaka kuja ibadani anataka aonekane yuko nadhifu, anataka kuvaa nguo nzuri. Hiyo tayari ni hela. Dada zetu na hata wakaka wakitaka kuja ibadani wanataka waonekane nadhifu, itabidi waende saluni. Angalau ukienda wakitengeneza tengeneza nywele pale, wakaweka kanani fulani fulani hivi, ile ni hela, si ndio eh? Lakini mwingine ili aweze kuja anahitaji usafiri, kwa sababu si hatujafika kwenye hatua ile ya kwamba kila mtu aende kanisani kwa miguu. Anahitaji usafiri. Kwa hiyo ukiangalia tangu tulivyoamka asubuhi, fedha imehusika kwenye kila hatua ya wewe kufika hapa leo. Haleluya. Ili tuweze kusikilizana hapa tunahitaji fedha, kwa sababu maiki ninayoongelea hii inanunuliwa kwa fedha. Lakini hata kama ukiwa nazo maiki 100 hauna umeme, hautafanya chochote bado. Kwa hiyo na umeme nao unaowaka hapa taa na sauti unayoisikia na yenyewe ni hela. Kwa nini ninaongelea hivi? Ni kwa sababu shetani anaruhusu watu wa Mungu wawe na vitu fulani ambavyo wanawaza ni vya maana, lakini vile vya maana zaidi anavifungia. Na amefika mahali pa kufundisha watu wa Mungu ya kwamba chukua vyote niachie mimi Yesu. Chukua vyote niachie Yesu. Nimetoka mimi Misri, nimetoka Misri naenda Kanaani. Sitarudi tena nyuma. Anasema baba na mama wakiniacha, mimi sitamwacha Yesu, nitasonga mbele.
Lakini kimsingi na kiukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo kwenye maisha lazima uwe navyo ili uweze kusonga mbele vizuri. Kuna vitu kwenye maisha ni lazima uwe navyo ili uweze kumtumikia Yesu vizuri. Unasikia watu waliookoka kabisa anasema, mimi ninamshukuru tu Mungu ya kwamba nimeokoka ingawa ninaumwa sana. Ya kwamba kumbe mimi kwa ufunuo nilionao ninawaza na ninaamini ya kwamba mtu anapompokea Yesu ndio wakati anatakiwa aponywe ili aitumie afya yake kumtumikia Yesu. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba dunia imetengenezwa pamoja na mifumo yake ya kwamba watu wanapokuwa wana afya njema wanasema ambako wanakwenda kutumika. Siku wakiwa wagonjwa sana wanasema mpeleke kanisani. Kitu ambacho mimi ninawaza kilitakiwa kiwe kinyume. Siku ukiwa na afya sana ndio uje kanisani, ile ile afya iendelee kuwepo. Nimesikia watu wanasema ya kwamba mimi nikistaafu nitaanza kumtumikia Mungu. Lakini kimsingi ilikuwa inatakiwa iwe kinyume, ya kwamba tumtumikie Mungu kabisa kwa bidii, alafu ikifika wakati fulani baada ya kumtumikia Mungu kwa muda wa kutosha, ndio tuanze kuangalia na mambo mengine ya kuyaingiza mle ndani. Lakini unakuja kugundua ya kwamba makosa yote ambayo tunayafanya kwenye maisha na assumptions zote ambazo tunazifanya ambazo nyingine haziko sawa ni kwa sababu ya mtu kutokujua ya kwamba yeye ni nani. Ukijijua ya kwamba mimi ni roho iliyotoka mbinguni inayokaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili, then utafanya kila kitu kuanzia kwenye roho kurudi nyuma kwenye mwili. Lakini system na mifumo ya dunia imetengenezwa in such a way kwamba watu wanaanzia mambo yao kwenye mwili, alafu baadaye ndio wanaanza kujitafuta kiroho. Ni jambo gumu kidogo kama hujawahi kusikia mambo haya, ya kwamba tulitakiwa tuanzie rohoni ndiyo baadaye tutokezee mwilini. Lakini mifumo ya dunia ilivyotengenezwa, imetengenezwa kumfanya mtu aonekane wa kimwili ambaye anajitafuta kiroho. Ya kwamba mtu anataka aende darasani ajifunze elimu ya dunia, alafu baadaye ndio aanze kutafuta ya kwamba yeye ni nani. Ndio maana watu wengi na wasomi wengi wakiwa wanafundisha, anasema jiamini, jitafute, ukijitambua utashinda kila kitu. Lakini kujitambua kwa mtu hakutokani na kujitambua kwenye mwili, haitokani na kujitambua through intellectuals, haitokani na kujitambua kupitia elimu tunayosoma chuo kikuu. Ndiyo maana utaona ya kwamba kuna watu wamesoma elimu ya chuo kikuu na bado maisha yao yako vile vile tu, hayana maana sana, hayana tofauti na wengine ambao hawajapata hiyo elimu ya chuo kikuu. Ukienda kwenye vijiji vyetu mbalimbali nchini Tanzania hapa, kuna sehemu kuna wazee hawajawahi kwenda shule hata darasa moja, lakini ukiwa na ishu yako ukiipeleka mezani, the way ambavyo watakuwa wana address hizo issues za maisha, utawaza ya kwamba hao ni maprofesa, ambazo hizo issue ukizipeleka kwa maprofesa wataishia tu kuziharibu, wataishia kuzicomplicate kiasi kwamba hautatoka wala hautatoka na majibu mazuri. Lakini kuna wazee ambao hawajawahi kusoma shule, lakini wakikueleza, wakikupa analysis za mambo yanapokwenda, unawaza ya kwamba hawa walitakiwa kuwa maprofesa chuo kikuu, lakini hawajawahi kusoma. Ninachokisema ni nini?
Ni kwamba wakati Mungu anapomuumba mwanadamu, aliumba mwili, udongo kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Na mavumbi ya ardhi haya yalikuwa hayana uhai, hayawezi kuongea, hayawezi kusema, hayawezi kumove, hayawezi kufanya chochote. Wala nafsi ile ambayo tunaringia leo kusema ya kwamba huyu ni mjanja sana, huyu amesoma sana, kulingana na vile alivyoviweka kwenye nafsi, ilikuwa wakati huo haipo. Lakini Biblia inaniambia Mungu akalipulizia lile dongo pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa tunajifunza ya kwamba maisha ya mtu au uhai wa mtu au mtu unayemwona, mimi unayeniona hapa, nina component tatu. Component ya kwanza ni roho, ya pili ni mwili, na ya tatu ni nafsi. Sasa wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, ameweka uwezo wa kufanikiwa kwenye kila hatua, kwenye kila component ambayo Mungu ameiumba, ameweka uwezo wa kufanikiwa. Kwa hiyo unakuta mwanadamu alipopuliziwa tu ile pumzi ya uhai, Mungu akafanye huyo mwanadamu aweze kuwasiliana na Mungu, aweze kupasive mambo ya rohoni, aweze kuhisi kuna kitu kinachoendelea rohoni au kuna kitu hakiendelei. Ndiyo maana mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa, ambaye hajachengeshwa, ambaye hajatekwa, ana uwezo wa kujua ya kwamba nimefanikiwa au sijafanikiwa. Ana uwezo wa kujua nimekosea au nimepatia. Na akikosea, ana uwezo wa kujua ya kwamba kosa hili nililofanya ni kubwa au ni dogo. Siku moja nikakuuliza, kwa nini wale nani wanaitwa machangudoa huwa hawafanyi kazi yao mchana barabarani? Kwa nini huwa hawaendi kwenye ofisi za watu kwenda kujitangaza, jamani mimi ni nani changudoa, jamani nina biashara nauza? Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo, ndani ya roho yake, ndani ya nafsi anajua kila anachokifanya ni kibaya. Lakini mtu akiwa anajua ya kwamba ninachokifanya ni kibaya na bado akawa anakifanya, ujue kuna tatizo. Haleluya. Ujue ya kwamba kuna tatizo. Kuna sehemu ambako ametekwa, analazimishwa kufanya vitu ambavyo yeye mwenyewe asingependa kuvifanya. Kwa sababu kwa hali ya kawaida jinsi Mungu alivyomuumba mtu, amemuumba akiwa na ukamilifu, akiwa anajua kabisa ya kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, akiwa anajua nikienda huku nitapotea, nikienda huku ni njia sahihi, akiwa anajua kabisa ya kwamba nikishindana na huyu nitashindwa. Yaani binadamu ameumbwa kwenye level ya kujua ya kwamba huyu ni baba, huyu ni mama. Ameumbwa kwa kujua ya kwamba nikikosea kuna sheria itanihukumu. Ukitaka kujua vizuri ninachokisema, ulishawahi kujiuliza mtoto mdogo mdogo kabisa, haleluya, katoto kadogo, ukikaweka kwenye chumba kako peke yake, kanaweza kakaa katulia, kakajua ya kwamba mama atakuja sasa hivi. Mama ukichelewa kuja kanafanyaje? Kanafanyaje? Ni nani aliyekaambia ya kwamba kakikaa peke yake bila mama kuwepo kanakuwa na hatari? Ni nani aliyekafundisha? Ni nani anayefundisha watoto? Watoto wengine ukiwasha taa wako safi, ukizima wakiona giza wanajua niko gizani. Na ni wadogo, hawajawahi kufundishwa shuleni popote pale. Ni kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa kutoka mwanzoni amewekewa kila kitu ambacho kitamfanya huyo mwanadamu afanikiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja alisema hivi, dunia ilivyoumbwa kila Kila kitu kipo automatic, kimewekwa ndani yake. Nichukulie mfano huu hapa. Mwanafalsafa mmoja maarufu alisema hivi: ukichukua watoto wawili, mtoto mmoja wa kike na wa kiume, sawa sawa, ukawapeleka kwenye kisiwa ambako huaga hakuna watu, yaani hamna watu wengine, wako wawili tu, na wamewachukua wakiwa wadogo. Kukawa kuna njia ambayo unawalisha, wanaendelea kukua, wanafanya kila kitu. Kuna siku moja wakifikisha miaka 20, 25, utakuta wamezaliana. Yaani utakuta kuna katoto kamezaliwa na hao watu wawili. Swali linakuja, ni nani aliyewafundisha ya kwamba mwanamke na mwanaume wakiishi pamoja, baadaye huko mbele wanaweza wakazaa mtoto? Hakuna mtu atakayewafundisha, ila ile nature ya binadamu, nature ya uumbaji imewekewa kila kitu ambacho anatakiwa mwanadamu akitumie kufanikiwa. Akina mama mtanisaidia, hasa wale ambao wana watoto. Ni nani aliyewafundisha watoto wako au mtoto wako alipozaliwa, alipoletwa tu kifuani mwako akawekwa pale, akamwambia ya kwamba ili maziwa yatoke kwenye nyonyo ya mama unavuta, sio kupuliza? Haleluya. Kwamba katoto kenyewe kakiletwa tu kwa mama, kwanza kanajua ya kwamba nikiwa kwenye hali yangu msosi huwa uko hapa. Kakiwekwa pale kakaanza na mambo mengine tu, ataanza kusema mtoto mwenyewe hataki kunyonya, hataki kunyonya. Kakishikwa na njaa kataitafuta tu. Kwa nini? Kametengenezwa in such a way kwamba kafanikiwe kuanzia siku ya kwanza ya kuzaliwa. Haleluya, haleluya. Na uumbaji umetengenezwa hivyo kuanzia kwa watu mpaka kwa wanyama. Samaki huwa anajijua kabisa, akikaa nje ya maji atakuwa anahangaika na usipoangalia atakufa. Lakini wewe jifanye hodari uende ukakae kwenye maji. Ni kwa nini? By design samaki ametengenezwa na Mungu afanikiwe kwenye maji. Haleluya. Samaki ametengenezwa na Mungu atage mayai na aangue vitoto vyake kwenye maji. Na mwanadamu akaumbwa aweze kufanikiwa kwenye nchi. Kwa hiyo chochote unachokiona leo hakiko kwenye mstari mzuri. Ukiona mtu ambaye anahangaika sana kupata mafanikio, ujue kuna tatizo ambalo limetokea hapo katikati, kuna kitu ambacho kimebadilishwa. Ukiona mwanadamu anahangaika kufanikiwa, ujue kuna ambaye amemkamata, amemfunga ili asiweze kufanikiwa kama vile Mungu anavyotaka afanikiwe. Maandiko yananiambia, mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inapofanikiwa. Kwa hiyo ukimwona mtu wa Mungu ambaye anadai ya kwamba rohoni amefanikiwa, lakini mwilini amejaa matatizo na magonjwa na shida na tabu, ina maana kuna tatizo liko mahala linalosababisha asiende kulingana na mpango wa Mungu. Otherwise, mpango wa Mungu kwa dunia ni mkamilifu, kila kitu kilishatengenezwa. Haleluya. Hii ina maana gani? Ya kwamba kwa mtu wa Mungu kufanikiwa ni rahisi kuliko kushindwa. Mtu ambaye anahangaika na maisha, anahangaika na kushindwa shuleni, anayefanya biashara leo, kesho ikaharibika, kesho kutwa matatizo mbalimbali, hawezi kuelewa ninachokisema. Lakini ni muhimu kama watu wa Mungu tuanze kuangalia nature ya uumbaji ilivyo. Uanze kuangalia vitu mbalimbali. Ni nani anayesema ya kwamba majani jua likiwa linawaka yakauke, na yakikauka huwa hayaishi? Unashangaa kabisa konde lote limekauka, hakuna kabisa dalili ya kwamba kuna kutaota jani hapo, lakini siku mvua ikinyesha tu, ikinyesha siku ya kwanza, ikanyesha siku ya pili, unaona mbegu zinaanza kuchipua. Ni nani aliyeziambia ya kwamba mvua ikinyesha zichipue? Ni kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo anasema ardhi nayo ilikuwa haijachipusha miche yake kwa sababu mvua ilikuwa haijanyeshea juu ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha ya watu viko passive, vimelala mle ndani, ambavyo leo kazi yangu mimi kama mtu wa Mungu ni kuanza kuvichokonoa vitoke ili vianze kutenda kazi. Kama mtu wa Mungu uanze kujua ya kwamba mimi nimeumbwa ili nifanikiwe, mimi nimeumbwa ili niongezeke, mimi nimeumbwa ili nizidi katika nchi. Ukiona ya kwamba kuna jambo haliendi vizuri, ujue kuna adui ambaye ameingilia na kuharibu ule mfumo wa kawaida. Haleluya. Ukiona mtu anapata shida kupumua, ujue mfumo wa upumuaji umeingiliwa, umeharibiwa, haukutengenezwa kwa ajili ya mtu kupumua kwa shida. Unayenielewa sema amen. Somo letu linaitwa, somo linaitwaje tena anayejua kumbuka? Kurudisha mateka na kuteka nyara. Ya kwamba ukiona kitu hakiendi sawasawa, ukiona afya haiendi sawasawa, ujue kuna mahala ambako hiyo afya imeshikiliwa, imechengeshwa, imegeuzwa, imebadilishwa, ambayo ndio lengo langu asubuhi ya leo, ya kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye afya yake imekamatwa mahala, leo tutairudisha kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ustawi wake umekamatwa mahala, leo kazi yetu ni kurudisha ustawi ule kwa jina la Yesu. Hebu twende sasa pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 49 kuanzia ule mstari wa 24. Mstari wa 24 unasema hivi: Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Ya kwamba kwa hali ya kawaida mwanadamu ulivyoumbwa na Mungu, Mungu ametuumba sisi watu wake tukiwa hodari. Lakini anauliza, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Ndiyo, anaweza. Je, aliye hodari anaweza akanyang'anywa mali zake? Ndiyo, anaweza. Je, aliye hodari anaweza akanyang'anywa afya yake? Ndiyo, anaweza. Je, aliye hodari anaweza akanyang'anywa watoto wake? Ndiyo, anaweza. Anaweza kabisa. Haleluya. Mstari wa 25 anasema, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Nao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Nataka tuangalie mambo machache. Mungu anaposema wenye mwili alikuwa anamaanisha nini? Cha kwanza, ya kwamba watu tulivyo kwa hali ya kawaida huwa tunawaza ya kwamba mimi ni mwili, nina roho. Lakini kibibilia Mungu akituangalia anatuona kama roho zenye miili. Ndio maana kwenye andiko ile anasema kila mwenye mwili, kila mwenye mwili.
Ya kwamba yupo, anaishi na amevaa mwili. Tukielewana hapo tutaenda vizuri. Kama kuna mtu ananielewa nisikie amen, hata kama ni moja. Ya kwamba mimi nipo, ninaishi, nimetoka mbinguni, lakini tangu umenifahamu huo unauona tu mwili wangu niliouvaa. Lakini cha pili, Biblia inanifundisha ya kwamba kuna vitu ambavyo watu wamepewa, lakini vyenyewe pia vimechukuliwa tena na mtu mwingine. Au mimi ndio ninasoma ile andiko vibaya? Ninataka nilirudie tena. Nataka nilirudie kila mtu aelewe. Amen. Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwao, na mateka yake aliye jabali wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetae nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Hii ina maana gani? Ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ametupa tayari, lakini yupo anayepokonya. Kuna kitu ambacho mimi nimepewa na Mungu, lakini kuna ambaye anashindana na mimi kukichukua kile. Kuna kitu ambacho mimi Mungu amenipa, lakini kuna mwingine ambaye anashindana kukichukua hicho mateka. Ndiyo maana sasa anasema hata kama kuna mwenye nguvu ambaye amechukua vya kwangu, bado kwa sababu Bwana yuko upande wangu, nitamfuata yule na kumpokonya. Anasema hata jabali, hata askari wenye nguvu tunaweza bado tukawapokonya. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kupokonya kila kitu ambacho mtu amepewa na Mungu. Hata kama aliyekupokonya ana nguvu kiasi gani, tutamfuata kwa mkono wa Bwana, tutampiga na kumpokonya kila alichochukua kwa jina la Yesu. Anasema nao wanaokuonea. Ina maana kumbe kuna mtu ambaye Mungu amempa afya tu, lakini kuna jirani yake fulani anamuonea. Kuna kamtu kameenda kwa mganga fulani kanamuonea. Kuna kamchawi kako mahala kanamuonea. Leo nitaondoa uonevu huo kwa jina la Yesu. Anasema nitawalisha nyama yao wenyewe wale wanaokuonea. Leo kuna mtu ambaye kwa mkono wa Bwana atapigwa, uonevu wake utarudi juu yake yeye mwenyewe, na damu yake leo itamwagika kwa upanga wa mkono wangu kwa jina la Yesu. Kwa sababu anasema na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Ni nani anayewalisha nyama? Bwana atawalisha nyama yao. Lakini nilishakwambia ya kwamba tukiwepo duniani sisi ni askari wa Bwana. Maandiko yananiambia mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, na kwa mimi nitavunja vunja mwanamke na mwanaume, kwa mimi nitapiga jeshi, nitampiga askari, nitapasua gari yake. Kwa hiyo ukisikia Bwana anasema ya kwamba nitawalisha nyama yao, ujue kuna mtu ameandaliwa duniani mwenye uwezo wa kuwakata vipande vipande na kuwalisha nyama yao wenyewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo asubuhi ya leo Bwana ametuandaa, tunataka twende. Wale wote ambao wanaonea watoto wetu, wanaonea ndugu zetu, wanaonea afya yetu, wanaonea mali zetu, wanaonea kila kitu, uonevu wa kila aina. Sisi hatuwezi tukanyamaza, hatuwezi tukakubali, hatuwezi tukatulia tukaona watu wanaonewa, na sisi tumewekwa duniani kwa ajili ya Bwana. Kama unanielewa sema amen. Wewe ulivyo pale, wewe ni rungu la Bwana. Hebu jipige kifuani, sema mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa hiyo ukiwa wewe silaha, ni kwamba kama Bwana anataka kupiga mtu atakutumia wewe. Andiko langu the favorite nalolipenda anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Zaburi ya 115 mstari ule wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa ukiniona ninafanya operation hapa duniani, ujue niko kwenye eneo langu la umiliki. Wakati huo Mungu akiwa anatawala mbinguni, anajua kabisa duniani yupo mtu ambaye anatawala. Anajua kuna kijana mmoja yuko mtaa fulani pale ambaye naweza nikamwamini, nikitaka kumpiga adui namtumia yule, nikitaka kupiga wachawi natumia yule, nikitaka kuondoa magonjwa natumia yule. Ninaomba Bwana akutumia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nikitaka kutoa mtu kwenye umateka ninatumia yule. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kila Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14. Nataka kwa haraka kabisa tuangalie haya maandiko machache, alafu baadaye tutaomba. Kama nilivyokuambia, leo sio maombi ya muda mrefu, bali ni maombi ya bidii. Haleluya, haleluya. Hebu nenda kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 10. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami, nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia, wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Na mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, hebu sema nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Nimekuletea andiko hili kwa sababu gani? Kwa sababu asubuhi ya leo au system za dunia sasa hivi zinatufundisha ya kwamba mtu akiwa na tatizo ni la kwake, ya kwamba ndugu zako wanaishi kwenye maisha ya tabu, na wengine tunajua tabu hii inatokana na nini, lakini hakuna mtu ambaye yuko kwenye position ya kumsaidia mwenzake. Lakini asubuhi ya leo neno la Mungu linaniambia ya kwamba ndugu yako akichukuliwa mateka, wewe ndiye wa kumfuata. Na mimi leo ninataka niwafuate wale waliochukuliwa mateka, niwatoe kwenye mikono ya wale waliowateka kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo asubuhi ya leo nataka kila mtu uwe kama vile Abrahamu, ya kwamba kama kuna ndugu yetu ametekwa kwenye magonjwa, kuna ndugu yako ametekwa kwenye umaskini, kuna ndugu yetu ametekwa kwenye mambo ya kifamilia, talaka zimekuwa nyingi, ndoa haziendelei, ujue kuna jambo ambalo haliko sawasawa, kwa sababu huyu mtu ametafuta mali yake yeye mwenyewe. Choice ya kwamba aende akaishi wapi ilikuwa ni choice yake yeye mwenyewe. Lakini kumbe kila sehemu ambako watu wa Mungu wanaishi, inawezekana kuna adui ambayo amewekwa kwa ajili ya kuharibu ile sehemu. Lakini jambo la kujifunza ni kwamba hata kama watu wengine wote watachukuliwa mateka, ni lazima mimi na wewe tukatae kusema wa kwangu mimi hawatachukuliwa kwa jina la Yesu. Ni lazima mimi na wewe tuchukue silaha zetu za rohoni, tuwafuate maadui wote wanaochukua mateka mali zetu, wanaochukua mateka watoto wetu, wanaochukua mateka afya zetu, wanaochukua mateka ndugu zetu. Twende tuwafuate, tuwapokonye na kuchukua mali zetu na kuzirudisha kwa jina la Yesu. Tofauti yangu mimi na Abrahamu ni kwamba yeye Abrahamu alichukua silaha zake akawapa watu vijana wake ambao wamezaliwa nyumbani kwake. Alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba yeye ana vijana mbalimbali wamezaliwa na wote wanajua kutumia silaha, na wakati ule kwa sababu vita yao ilikuwa ni ya mwili kabisa, lazima wabebe silaha waende nazo vitani. Lakini asubuhi ya leo maandiko yananiambia, kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu Ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo hii dunia imegeuka, imekuwa na mambo mengi ya kwamba watu ambao wanaharibikiwa leo, ukiona mtu ni mgonjwa sana, unawaza tu ya kwamba amepata malaria, lakini malaria ya kawaida ni kwamba mbu amemuuma mtu, wale plasmodium wameingia ndani, ukimpa dawa za alu zile, akimeza mara ya kwanza, mara ya pili anapona. Lakini hawa plasmodium wa kwako wewe, aka kaugonjwa kakako wewe, ambako hakajulikani kalikotoka, ambako hakasikii antibiotiki, hakasikii antifungal, hakasikii dawa za alu, ni kaugonjwa kanamna gani? Bila shaka kuna mahala ambako kametokea, bila shaka kuna kavita ambako kanaendelea ndani. Leo sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ile adui, na wala hakuna chochote cha kutudhuru. Kwa maana silaha zangu mimi si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Leo tutaangusha kila ngome kwa jina la Yesu. Ya kwamba kuna matatizo ambayo yanatokea kwenye maisha ya watu, magonjwa ambayo hayaeleweki yanatoka kwa yule adui, yameletwa, lengo ni kukuweka kwenye umateka. Na leo sikubali mtu yeyote awe mateka, awe mateka wa ugonjwa, awe mateka wa umaskini, mateka wa aina yoyote, lazima tutamtoa kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Kama uko tayari kuwatoa mateka sema amen. Isaya sura ya 42. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42. Yeye Abrahamu akachukua silaha akawapa vijana wake, akaenda kumfuata ndugu yake. Alipoenda kumfuata ndugu, cha kwanza akawatafuta ndugu zake wako wapi, akawarudisha. Akatafuta wake zao wako wapi, akawarudisha. Akatafuta watoto wao wako wapi, akarudisha. Akaanza kuangalia na mali zao ziko wapi. Asubuhi ya leo kila mtu atarudi vile vile alivyopangiwa na Mungu. Aliye na mke wake amechukuliwa, atarudi yeye na mke wake na watoto wake na mali yake, kila kitu. Hatutaacha hata kitu kimoja, hatutamwachia adui chochote kile kwa jina la Yesu. Abrahamu akarudisha wenye waliotekwa, akarudisha wake zao, akarudisha watoto wao, akarudisha na mali. Leo lazima turudishe kila kilichotekwa kwa jina la Yesu. Sasa shetani amedanganya watu ya kwamba wewe ukishakuwa na afya it is enough. Hapana, mimi ninatangaza asubuhi ya leo ya kwamba afya tu haitoshi. Ninataka afya, ninawataka ndugu zangu, ninawataka watoto wangu, ninataka mali yangu, ninataka kila kitu ambacho Mungu amenipangia kwa ajili ya kufanikisha maisha yangu kwa jina la Yesu. Anasema wewe kazi tayari unayo, mambo ya vyeo ya nini, na cheo na chenyewe nakitaka, hela unayo ya kutosha kula, utajiri wa nini, na utajiri na wenyewe nautaka, na vitaka vyote vilivyo vyangu. Unavyo kila kitu wewe, unayo hela ya kwenda hospitali, mambo ya kuombewa ya nini, naitaka na afya yangu leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Abrahamu alivyoenda kuwafuata, akarudisha watu, akarudisha na mali yote. Hebu nenda pamoja na mimi kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ya 42. Isaya 42. Isaya 42 mstari ule wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli mikononi mwa wanyang'anyi? Ya kwamba kuna watu ambao unawaona leo hata kama wanatembea barabarani, wanatembea kama mateka. Watu wapo kabisa, kwa sababu ya ile concept niliyokuambia ya kwamba mtu ni roho inayoishi ndani ya mwili. Ukiona mwili wa mtu unatembea, usiashumu tu ya kwamba mwenyewe yupo. Haleluya.
Ukiona mwili wa mtu una matatizo mengi, magonjwa na nini, usiashumu tu ya kwamba ni kwa sababu ya hali ya hewa eti ni mbaya. Usiashumu ya kwamba huyu akitoka hapa eti akiwa anaishi Dar es Salaam maisha yake huwa mazuri tu, akija Dodoma anaugua. Usichukulie hivyo. Ni kwamba kuna sehemu ambako afya ya mtu imetekwa, imefungwa ili asiishi kwa afya. Ukiona mtu anafanya jambo hili, anafanya lile, hafanikiwi, kuna sehemu ambako finances na mafanikio yake yamechukuliwa mateka, yamefichwa ya kwamba asiyapate. Sasa Bwana anauliza, hao wamefichwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, ni nani sasa atakayesema rudisha? Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusema rudisha asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Anasema wamekuwa mawindo, ya kwamba kila siku mtu unapotembea, kama haujakaa vizuri, kama rohoni hauko vizuri, unawindwa kama vile simba anavyowinda swala kwenye mawindo yake kila siku. Na hakuna mtu unaweza ukasema ya kwamba niko salama bila kulindwa na Mungu. Kwa sababu maandiko yananiambia kama Bwana angaliondoa mkono wake hata dakika moja. Maandiko yananiambia kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kwa sababu kama Bwana asingekuwa pamoja nasi, wanadamu tu, watu wangalitumeza hai. Lakini tunao ujasiri asubuhi wa leo kuongea ya kwamba Bwana ametuambia hata kama nikipita kwenye maji mengi hayatanigarikisha, nijapopita katika moto hautaniunguza. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Anasema katika neno lake ya kwamba kama vile milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake. Haleluya. Maandiko yananiambia Bwana aliye mlinzi wangu, yeye halali wala hasinzii, yeye anilindaye hata uacha mguu wangu usogezwe. Kwa hiyo automatically ni kwamba kama Bwana asipoulinda mji, wale wanaoulinda wanakesha bure. Wale wanaoujenga mji huo Bwana asipoujenga wanajenga bure. Kwa hiyo kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu, ujue kuna mahala nilisogea nikamwacha Mungu, au kuna mahala ambako Mungu alikuwa ananipitisha akaniacha ili aniangalie nitokee upande wa pili na kujifunza. Ndio maana siku moja nilikufundisha hapa nikakwambia kuna wakati ambako Mungu anakaa kimya, na Mungu akiwa amekaa kimya, kazi yako wewe ni moja, kujifanyia wewe kazi, kuimprove status yako, kuhakikisha ya kwamba wewe unatengenezwa kuwa mtu yule ambaye Mungu anataka kumtumia. Otherwise Mungu akituacha hata dakika moja, dunia itatumeza. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekuwa mawindo. Afya za watu zimekuwa mawindo. Biashara zao zimekuwa mawindo. Kila mahali unapokaa unawindwa. Adui amejaa kila mahali. Na uadui huu unaoongelea ni ule uadui ambao unataka kuharibu mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Ya kwamba kila jambo ambalo linatokea linalenga tu kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kila jambo ambalo adui analifanya, adui wa aina yoyote ile, hata kama utamuona binadamu. Siku moja nilifundisha nikasema vita ya miungu, ya kwamba hata kama ni mtu unamuona kabisa ni mtu anakupiga vita, anashindana na wewe kwa nguvu sana, ni lazima kwa tafsiri yake kama mtu wa Mungu ujue kinacholengwa ni kwamba yale mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu yasitimie. Ukiweza kujua jambo hilo, maisha yako duniani yatakuwa rahisi. Kuna vitu ambavyo ulikwenda kupigana haukutakiwa kupigana. Kuna vitu ulienda polisi haukutakiwa kwenda polisi. Kuna vitu ulivipeleka mahakamani haukutakiwa kwenda mahakamani. Kuna vitu, kuna watu uliwajibu hukutakiwa hata kuongea nao. Kwa sababu pale ulipoanza kuwajibu ndio mambo yako yalipoanza kuharibika. Pale ulipoanza kushindana nao kimwili ndio mambo yako yalizidi yalivyoanzia pale kubomoka. Haleluya. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kwa hiyo watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Lakini asubuhi ya leo ninataka mtu mmoja ambaye atasimama kusema Sitaki tena ndugu zangu wawe kwenye vifungo, kuwatoa mawindo watu wote walioshikiliwa kwenye level yoyote ile, kwa sababu kama wewe umeokoka, uwezo huo wa kuwatoa ambao hawajaokoka unao. Kama wewe umeokoka, uwezo wa kuwatoa walio wagonjwa tayari unao. Kama wewe umeokoka, uwezo wa kuitoa biashara ya mtu inayoharibika wewe tayari unao, kwa sababu qualification ya kuwa silaha ya Bwana ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unanielewa sema amen. Wakati nataka niende kwenye andiko la mwisho ili tuende kwenye maombi, ndio maana nimekuambia leo nataka nifundishe kidogo sana. Kama haujanielewa mpaka sasa hivi, kunaweza kukawa kuna shida kidogo. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Wafalme. Na tuanzie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 30. Ukifika pale nisikie amen. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu, Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Hebu tuangalie andiko hili ya kwamba kuna mtu unaweza ukamwona yuko hai, anatembea, yuko mahala amefungiwa, ana hofu zake, maisha yake hayaendi vizuri, wakati mwingine hata hujui yuko wapi, lakini watu wanajua tu yuko hai mahala. Lakini Biblia leo inanifunulia ya kwamba sio kila mtu unayemwona yuko hai anatembea tembea yuko sawa sawa, kwa sababu hao watu wamekuja wameupiga mji, wamechukua wanawake na watoto na watu wote wa mji mzima, lakini Biblia inasema hawakuua mtu yoyote, wakaenda nao. Kwa hiyo ungekutana nao barabarani wanatembea, inawezekana walishaambiwa tu ukipiga kelele tunakuua, bora utulie kimya, kubaliana na sisi mpaka tutakapofika. Kwa hiyo wale watu wanatembea, wapo tu wanaenda, lakini ni mateka ujue. Wapo, maisha yao yanaendelea, kesho wanakata kona hapa, kesho kule, kesho kutwa pale, wakienda huku hawafanikii mambo yao, lakini wapo, wako bize, wanafanya mambo, lakini ndani wametekwa, walishafungwa, wamepewa condition ya kwamba wache mwili uzurure zurure tu, mwache huyu aendelee tu na magonjwa magonjwa haya, lakini msimuue. Kwa hiyo anasema wakawachukua mateka watu wote, wakaondoka nao, lakini hawakuua hata mmoja. Kwa kumbe kuna uwezekano kumwona mtu anaishi, yuko tu anaendelea na maisha yake, lakini ni mateka. Ukamwona mtu yuko mgonjwa, ukawaza huu ugonjwa gani hauishi? Kumbe yeye ni mateka, amewekewa ule ugonjwa ili asiweze kwenda kwenye mambo yake ya kawaida, ili maisha yake yasiendelee kawaida, kwa sababu mtu aliyetekwa hana maamuzi ya kufanya jambo lolote. Unaona mtu hawezi kuamua hata mambo yanayohusu maisha yake tu. Kwa nini? Kwa sababu ni mateka. Mateka huwa haamui mambo yeye mwenyewe. Na ukimwona tu mtu yuko mzima, sio kila aliye mzima, niiweke hivi, anayetembea eti ni mtu kama vile unavyowaza ya kwamba wengine wamefungiwa mahali, lakini miili yao inatembea tembea tu kwa amri na maagizo ya wale waliowachukua mateka. Kama unanielewa sema amen. Afu mwangalie mwenzako, muulize, wewe hujachukuliwa mateka kweli? Mwangalie usoni, mwambie, wewe hujachukuliwa mateka kweli? Si tutajua, kila mtu anasema mimi sijachukuliwa, nipo.
Lakini kuna mambo ambayo yanaashiria ya kwamba umechukuliwa mateka. Kutokufanikiwa kwako huko, je, ni kwa kawaida tu ya kwamba wewe Mungu hataki ufanikiwe? Yani kuumwa kwako huko kila siku, je, ni kwa kawaida tu? Je, kifafa hicho kimetokana, yani eti ni mapenzi ya Mungu uwe wewe ni wa kuanguka anguka na kifafa kila siku? Je, ni mapenzi ya Mungu wewe kila anayekuona hataki kufanya urafiki na wewe akufukuze? Inawezekana kabisa ya kwamba wale watu kukukimbia kimbia ni kwamba kuna viashiria wanaviona vya umateka na hawataki kushirikiana na mateka. Kwa hiyo leo kwa jina la Yesu na uweza wa Roho Mtakatifu tutamtoa kila mtu aliyechukuliwa mateka, atatoka kwenye mateka wake, atakuwa huru kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakawachukua mateka, lakini hawakuwaua. Watu wapo tu wamechukuliwa mateka, lakini wanaendelea na maisha. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Ya kwamba kuna watu umelia. Nilishawahi kusema tena jambo hili ya kwamba kumbe shetani anaweza akamtesa mtu wa Mungu ukawa maisha yako ni ya vilio, ya kwamba mtu hanaga muda wa kupumzika, kila siku maisha yamejaa vilio. Akikutana na ndugu zake ni kulia, akija mume wake nyumbani kulia, akirudi mke wake kazi kulia, ndugu zake wengi wamekufa amelia mpaka machozi yameisha. Akienda kutafuta hela atadhulumiwa, kilio. Akifanya kazi kwa mtu akitarajia kulipwa halipwi, kinaanza kilio kingine. Anatafuta kazi kuanzia Januari mpaka Disemba hajapata. Viatu vilivyokuwa vipya Januari, Disemba vimeshaisha kabisa. Sasa anatakiwa anunue vingine, lakini hela ya kununulia viatu vingine hana. Na hivyo viatu vyote hivyo amevitumia kwa ajili ya kutafutia kazi. Kwa maisha yamejaa kilio. Umefika mahali hauna tena nguvu ya kulia. Bwana amenituma asubuhi ya leo nikwambie, mwisho wa kilio hicho unakuja kwa jina la Yesu. Unakuja kwa nini? Kwa sababu Mungu anatufundisha jinsi ya kwenda kuwatoa mateka wetu na kuwachukua wale waliochukua mateka yetu, tuwachukue wenyewe kuwa nyara kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Nao hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu waliosononeka kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hebu mwambie mwenzako, jitie nguvu katika Mungu wako. Asubuhi ya leo nataka kila mtu ajitie nguvu katika Bwana. Tunajitia nguvu kwa ajili gani? Ya kwamba kuna vitu ambavyo vimechukuliwa mateka, tunataka tuvirudishe. Na hauwezi kurudisha vitu vilivyochukuliwa mateka kwa mikono legelege. Ni lazima, maandiko yananiambia, kama mtu akiingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu, ni lazima kwanza amfunge huyo mwenye nguvu ili aweze kuchukua vitu vyake. Kama hauwezi kumfunga mwenye nguvu, achana na vitu, hata kama ni vya kwako amekunyang'anya. Kama huwezi kupigana na mwenye nguvu, achana naye, mwache tu avichukue. Lakini asubuhi ya leo tunayo taarifa njema ya kwamba sisi tumepakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya kushindana na kila mwenye nguvu, na kila mwenye nguvu tutamkamata na kuvirudisha vyote ambavyo amevichukua kwa jina la Yesu. Kwa nini nina uhakika sana na jambo hili? Ni kwa sababu maandiko yote yameandikwa ili sisi tujifunze na kuwa na uhakika. Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Haleluya. Kwa hiyo andiko hili linanifundisha ya kwamba dawa ya adui ni kumfuata. Usisubiri akurudishie, kwa sababu hataleta tena. Usisubiri kukaa eti atakurudishia afya, ukae nyumbani afya itarudi, haitarudi.
Adui huwa anafuatwa na kwenda kunyang'anywa kule kule kwenye kambi yake. Ukiendelea kusoma haya maandiko yananifundisha ya kwamba Daudi aliwafuata akawakuta sehemu wapo wamestarehe, wanakula na kunywa kwa sababu wamechukua mali za watu. Leo tutawashukia mahala popote walipo, tutawakuta aidha wanakunywa au wanapigana vita. Sisi hatujali, tunachokijua ni jambo moja, ya kwamba tuwafuate, tutawapata na haikosi tutawapokonya vyote kwa jina la Yesu. Ambaye yuko tayari kuwafuata aseme amen. Kwa Daudi baada ya kujibiwa na Bwana akanyanyuka akaanza kuwafuata. Biblia inaniambia alipowafuata kule aliwapata, akawanyang'anya kila kitu alichokuwa nacho, akachukua na vya kwao vingine. Biblia inaniambia Daudi alirudi na nyara nyingi. Kwa hiyo kumbe adui ukimfuata usimpige tu, mwambie jirani yako tunampiga na nyara tunachukua. Kwa hiyo leo kuna vitu ukivikuta vipo vimekaa ovyo ovyo, wewe jikusanyie, unaondoka navyo. Na vita vyetu sio ya mwili, ni ya roho. Silaha zetu ni neno la Mungu. Anasema, je, haukujua ya kwamba neno la Mungu ni kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande na kama moto? Haleluya. Kwa hiyo neno tunalo. Silaha zetu sisi ni neno la Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuipinga ile mishale ya yule mwovu. Silaha zetu sisi ni neno la Mungu. Unayenielewa sema amen. Amen. Aliye tayari kuomba leo sema amen. Ambaye yuko tayari kuwafuata adui na kurudisha vyake sema amen. Aliye tayari kurudisha afya ya ndugu yake sema amen. Kabla hatujaenda kupigana vita hiyo, ninaomba uende pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 61. Kitabu cha Isaya. Itakuwa ni andiko letu la msingi ambalo tutalisimamia leo kwa ajili ya kwenda vitani. Mtu ambaye yuko tayari kwenda vitani nisikie amen. Alafu ninaomba ufungue pale tusome wote kwa sauti, kwa sababu andiko hili linamhusu kila mtu. Andiko hili lilishawahi kusomwa na Yesu likamtia matatizoni sana, lakini leo nataka kila mtu ajisomee andiko hili. Isaya sura ya 61. Kila mtu ambaye yuko tayari kwenda vitani kama askari wa Bwana, ninataka usome andiko hili. Kila mtu nataka ujisomee wewe mwenyewe andiko hili ili lituandae kwa ajili ya kwenda kupigana. Leo sitaki maneno mengi, nataka turudishe. Nataka nirudishe afya ya mtu iliyoibiwa, nataka nirudishe mali ya mtu iliyoibiwa, nataka nirudishe akili ya mtoto imeibiwa, ninataka nirudishe huduma, ninataka nirudishe kila kilichoibiwa leo. Haleluya. Ninataka tuite walioko mashimoni waisikie sauti ya mwana kondoo warudi mbio. Kama umefika pale, hebu sema amen. Hebu tusome wote pamoja. 2, 3, soma kwa sauti. Hebu turudie tena mara moja kwa sauti. 1, 2, 3. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mstari wa tatu, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa 4, Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Haleluya! Asubuhi ya leo Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu. Hebu rudia tena, sema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Leo Bwana ana mpango wa kumtoa mtu kwenye umateka wake. Inawezekana umekaa katika hali fulani kwa muda mrefu, mpaka wakati mwingine unawaza ya kwamba hayo ndio maisha ya kawaida. Mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba Mungu hakutuleta duniani ili tuishi kwenye magonjwa. Mungu hakutuleta duniani tuishi kwenye umaskini. Ukiona ya kwamba amekupaka mafuta kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, ina maana aliyefunga yupo. Ukiona anasema kuwatoa mateka, ina maana kuna ambaye amewachukua mateka. Sasa leo wale waliokuchukua mateka ninawatangazia waanze kukuachia mapema, kwa maana Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta kwa ajili ya kazi hiyo katika jina la Yesu. Anasema kuna wengine ni kuwatangazia tu. Mimi ndio maana nilikuambia ya kwamba vita yetu sisi, kwa sababu ni vita ya rohoni, huwa tunapigana kwa kusema sema. Kuna watu ukiwaambia funguliwa wanafunguliwa. Kuna watu ukiwaambia watoke wanatoka. Kwa sababu gani? Wengine wanatakiwa tu kutangaziwa, wengine wanatakiwa kufuatwa wakatolewa kwa nguvu, kwa sababu wao ni mateka. Wale waliofungwa leo tutawatangazia kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu. Ninataka nisikie sauti ya mtu ambaye yuko tayari kuwatangazia wafungwa wake wawe huru kwa jina la Yesu. Ninataka nisikie sauti ya mtu ambaye yuko tayari kuingia kwenye kambi ya adui akawapiga maadui wale, akawapiga walinzi wa kishetani, akawapiga walinzi wa chawi, akawapiga walinzi majini, akawapiga walinzi wanadamu, akapiga roho za kila aina, alafu akawatoa ndugu zake, akawatoa watoto wake, akawatoa wazazi wake, akawatoa, akawatoa, akawatoa. Na mimi niko tayari kulitoa, hata kama ni taifa letu, tulitoe kwenye mikono ya adui, tutoe mkoa wetu kwenye mikono ya adui, tuwatoe watoto wetu waliofichwa mashimoni, tuwatoe waliowekwa makaburini, tuwatoe waliofichwa mahala popote, tuwatoe kwa jina la Yesu. Kwa maana gani? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, lakini kuwatoa mateka waliochukuliwa mateka wanatoka, na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na mimi ninatangaza kufunguliwa kwa mtu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwa afya yako kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu sema Baba Mungu. Sema kwa sauti, Baba Mungu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nimefundishwa na wewe ya kwamba Roho wako yuko juu yangu ili niwatoe mateka, ili niwatoe mateka. Leo kwa jina la Yesu ninasimama kama askari mwenye mamlaka ya kuwarudisha wote waliochukuliwa mateka, waliowekwa mashimoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila sababu inayoniondolea haki ya kiaskari leo ninaifuta sababu hiyo, na kila dhambi niliyoitenda leo ninaitubu kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba unitakase kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Baba uniondolee kila uovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninavaa mamlaka kwa damu ya Yesu, mamlaka ya kurudisha kila mateka, mamlaka ya kurudisha wafungwa Wa kila aina kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Leo ninavaa mamlaka ya kurudisha mali iliyochukuliwa kwa jina la Yesu. Ninavaa mamlaka ya kurudisha afya iliyochukuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu kila afya iliyochukuliwa, ndugu waliochukuliwa. Anza sasa kwa jina la Yesu kuomba. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha ukiwa unarudisha kila kilichochukuliwa, kila kilichoibiwa, ndugu walioibiwa, afya iliyoibiwa, mali iliyoibiwa, ninawapata kwa damu ya mwanakondoo. Irakata ya mashata ya baba yakatara mashendelele kalala barendele. Ninaingia sasa kwa damu ya mwana kondoo kwenye kila kambi, ninavamia kambi, kambi za wachawi, kambi za waganga, kambi za uovu, ninazivamia kwa damu ya mwana kondoo. Ninavamia kila kambi, ninazivamia kwa jina la Yesu. Ninavamia mashariki, magharibi, ninavamia katika kambi angani, katika nchi, kwenye maji, majumbani, chini ya mvungu, kwenye vyumba, ninaingia mtaa kwa mtaa kwa jina la Yesu. Natembea nyumba kwa nyumba. Ikapasandurabashatalala eryakatarabashadeleborekalala. Anza kuwashambulia, washambulie kwa jina la Yesu, washambulie waliochukua mateka, washambulie kwa damu ya mwanakondoo.
Baba Iramayanda mama, Iramashapapa, Iramayanda mama, Iriamakapapa, Iramashapapa, Iriabalababa. Kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, Iramashatata, kwa maana amenipaka mafuta, Iramashanda baba, kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kuriamasondo na baba, Imakapaparabo, Iramashanda balaba, kwa damu ya mwana kondoo na wafika, na wafika, na wafika, na wafika, na wafika. Indunabakapa, maandiko yanasema ilikuwa usiku hii Paulo na Sila walipokuwa wakiomba na kumwimbia Bwana, ghafla pakatokea tetemeko, ghafla pakatokea tetemeko. Eramashanda gereza na kutetemesha, na kutetemesha yando kosakapa. Imeandikwa misingi ikatikisika na malango yakafunguka. Edo na makapa eriamashatata eriamalababa imaremokopo eriamashatata eriamasondo na baba imanda makapa imando na makapa eramakoto ya mama. Achia ndugu zangu, achia ndugu zangu, achia ndugu zangu, achia ndugu zangu. Imakapapa. Imeandikwa Ibrahimu akawapa vijana wake waliozaliwa kwake silaha watu 300. Eramakapapa wakaenda eriama wakapigana mfalme Kedorlaoma eriamashatata wakarudisha nyara, wakarudisha nyara. Oriamashandalaba. Oh, narudisha ndugu zangu, narudisha mali zao, narudisha akili zao, narudisha watoto wao, narudisha mali zao, narudisha induna makapa ndoa zao narudisha. Kitiria baba kwa damu ya mwana kondoo ikapanduna mama imama mama shatata eria mala mama shikete imana mala mama shata erama kapala baba erama shapala baba eria mashapa eria kila ngome iliyoshikilia ikapora mama, achia kwa jina sasa, achia kwa jina la Yesu. Eria masokoto, ewe ngome pasuka, ewe ngome pasuka, eria pasuka, eria mashakapa, eria mashakapa, eria manduna mama ekapala baba eria mashapa, kila nyota zilizoshikiliwa kwenye ngome seketea mama eria mama sotoria mama eria mama shetea mama eria mama sheteria mama eria mama sheteria mama imala mama sheketeri eria mama mama sheteriri imiri satala mama eria mama sokotoria bala baba.
Toka mwache kwa jina la Yesu. Rababa sendere iria kararaba sendere bori kararaba randara ira kataraba sendere bori kararaba sendere bori kararaba iria baba sendere baba sendere bori kararaba randara iria mama sendere baba kararaba randara ira baba sendere baba Naomba tumtolee Mungu sadaka zetu kwa haraka, alafu tutakaa kwenye ministry kwa dakika kama 10, alafu baadaye tutakwenda nyumbani. Lakini naomba nionane na watendakazi wote na wana wa Asafu wote pia.